Kristo anatutakia mema. Tusije tukakaa katika giza, tuelewe iko nyota ambao tuliozaliwa nayo na shetani hawezi kusikia vizuri. Shetani atatutafuta, atatuonea wivu. Yusufu, jinsi ambavyo unavyofahamu ni kwamba alikuwa ni mtu muota ndoto, kiwango ya kwamba anaota ndoto na hanyamazi. Anaota ndoto, anakusanya ndugu zake, anaambia hey, nimeota hivi na hivi na hivi. Tena anaota ndoto nyingine, anaambia, anawaita tena, nimeota hivi na hivi. Lakini cha ajabu ni kwamba kwa sababu ya zile ndoto alizokuwa anaota, inabidi ya kwamba ndugu zake wakaingiwa na roho mbaya ya kumchukia. Sio kwamba walikuwa wanamchukia, ile nyota ilikuwa ndani ya Yusufu inakuwa kero kwa ndugu zake, maana hakuna mtu yeyote anayetamani kushindwa. Ni kweli. Ndio maana hata utakuwa kazini, lakini ukiwa na bidii sana, bosi wako atakuchukia, atakuonea wivu tu. Lakini cha ajabu ni kwamba yoyote yule anayekuonea wivu, anayekupiga vita, badala ya kuinuka atashuka, atakupisha. Ikabidi ya kwamba Yusufu maisha yake ni hayo ya kuota ndoto. Mbingu ilikuwa imepanga vizuri kwa ajili yake. Kile kilichoko ndani yake hakiwezi kikapotea. Maandiko yanasema ya kwamba na ikabidi hata babake mwenyewe hakaketi akiwa anafikiria, anauliza maswali, inatulazimu mimi na mamako na ndugu zako tuanze kukuinamia. Hizi ni ndoto gani ambazo unaota? Maana hawaelewi ni nini ambacho kilichoko ndani yake. Ndivyo ilivyo mtu akiwa na nyota, mwingine hawezi elewa huyu mtu ako na nini, mpaka uanze kuona utofauti, kiwango ya kwamba utaingia kwa kazi, hiyo kazi itafanikiwa. Utafungua ile biashara itafanikiwa. Utaenda pale utaongea na watu watakupokea. Unaweza kupanga kitu na wao na kikafanikiwa. Nyota yako inafanikisha watu kila mahali, ama inafanya kazi kila mahali. Lakini hapo hapo shetani atasimama, atasema hapana, huyu ni mtu wa aina gani huyu? Maana hatujazoea kuona mtu kama huyu. Sasa mtu akiwa na nyota, usidhanie ya kwamba utakuwa mahali salama, maana nyota itatunzwa na shetani hawezi kuruhusu ukawa na nyota alafu aende alale kuzimu. Hawezi ruhusu upate nyota ama huwe na nyota, uzaliwe na nyota. Wengine tulikuwa nyota zetu zilisababisha tuliugua tukiwa wadogo, kama si Mungu tungekuwa tumekufa kitambo. Huwa nakumbuka saa zingine pasa akishuhudia anasema aliugua wakati mwingine akiwa mdogo mpaka akakaa ni kama amekufa. Hata wakarudisha nyumbani, anasema kwamba acha tuende tukazike. Ghafla tu akaamuka. Akiwa form 2 pia akaugua hivyo hivyo. Kwa sababu gani? Nyota, shetani huona mbali sana. Sasa ukisema kwamba mimi niko salama kwa kile kidogo nimepata, hauko salama. Utakuwa salama ukiwa ndani ya Yesu Kristo, maana yeye ndiye mwenye nyota, na akiwa yeye ndiye mwenye nyota, maadui wakisimama atapigana na maadui na ataruhusu nyota yako iendelee kufanya kazi. Sasa inabidi ya kwamba wengine tulianza kutafutwa kitambo. Hata ukijaribu kuambia mwenzako tufanye hii na hii, anakuambia usinisumbue mimi, wachana na hiyo. Hiyo hata wengine walianza ikawashinda, wewe ndio utaweza. Lakini naomba leo hii Yesu awape nyota ambao itasumbua hata ndugu zako, kama jinsi Yusufu Mungu akamjalia neema na akampa nyota. Popote alipoingia ilikuwa ni mafanikio tu, ilikuwa ni ushindi tu. Akawekwa gerezani hata Misri, ilikuwa ni ushindi tu. Leo hii Yesu apeane nyota ndani yako. Chochote kile ambacho kinapigana na nyota yako king'olewe mara moja, ufunguliwe na ubarikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akiwa na nyota kutakuwa na mabadiliko, kutakuwako na changes katika maisha yake. Hawezi kukaa kama mtu wa ulimwengu, Hawezi kufikiria kama mtu wa ulimwengu, hawezi tembea kama mtu wa ulimwengu. Nyota itakutenganisha na watu fulani. Nyota itakufanya ya kwamba hata ukiipata, unajua watu walio na mtu akiwa na nyota, mara nyingi unakuta ya kwamba yeye hajui kama ako na kitu cha maana ndani yake, wengine ndio wataona. Ukisikia mtu anasema kwamba unajua mimi niko na nyota nzuri, huyo mtu nyota yake ilienda kitambo, amebaki hapo box, hakuna kitu ndani. Nyota ya Yusufu inaogopesha ndugu zake, wakaingiwa na chuki na hasira, wakijua ya kwamba huyu tutamalizana naye. Wakanamfanyia hata thiaka, mpaka inabidi ya kwamba wanatamani kumuua, wanatamani ya kwamba wamuuze sijui wapi, wamtupe wapi. Lakini hivyo hivyo, kwa sababu ya kile Mungu alichoweka ndani yake, iliendelea kudumu. Naomba leo hii nyota yako iregeshwe, Yesu akurudishie nyota yako, na hata vita vitakavyoinuka, mwanangu, utashinda kwa jina la Yesu Kristo. Vita vikiinuka tu, hata kama wengine watakuchukia, usiwachukie, wanaona kilichoko ndani yako. Na masaa yakifika ni lazima nyota ianze kufanya kazi. Masaa yakifika ni lazima nyota ianze kufanya kazi. Nyota ianze kutembea, na sio kwa mtu mwingine. Leo utafunguliwa, leo utabarikiwa, leo utapata nyota. Leo hii ushindi ni sehemu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Yusufu alikuwa ni mtu ambaye naweza nikasema kwamba anatamani kushare kile ambacho Mungu amemwambia na ndugu zake. Lakini mtu anakuangalia kwa nje anasema ya kwamba sasa huyu ana nini, huyu anatuambia nini? Huyu anasema kwamba amebarikiwa, amepata kazi, tuone hiyo kazi ya kama ataendelea kuifanya. Wengine unakuta kwamba hata tunaugua, sio kwamba tunaugua, twapigwa kwa sababu ya nyota. Sio kwamba tunaugua. Roho fulani inatuma tu, inatafuta nini kilichoko ndani yako. Ndiposa unakuta ya kwamba wengine tumeishi maisha ya kawaida, hatujui hata nyota ni nini, hatujui tuko wapi, hatujui tuanzie wapi, hatujui tunaenda wapi. Yaani unalala usiku, unaamka asubuhi, unakunywa chai, unakula lunch, unakula sapa, unalala, unaamuka. Hiyo maisha ni ngumu, hiyo ni maisha ya mtu asiye na nyota. Mtu aliye na nyota, wengine wakilala yuko macho, anapanga programu zake za kesho, maana nyota itamsumbua mpaka hawezi kutulia. Leo hii upate nyota ambao hata itasumbua majirani, itasumbua ndugu zako, na yoyote atakapopigana na wewe, iwe ni masaa yako ya kuinuliwa, vita vyake ifanyike kuwa ngazi ya kuinuka kwako. Kila wakikupiga vita unapandishwa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Kila wakikupiga vita, wafanya biashara wanaamuka. Hata wakikupiga vita ndio wateja sasa wanakuja kwa wingi. Maana sio kwa nguvu zako na sio kwa akili zako. Yuko mwingine ako hapa anavutia wateja tu na wanakuja tu, haung'ang'ani. Maana nyota ikiweko kwako ni lazima wivu itaingia, hasira za watu zitaamuka. Lakini hata zikiamuka, mwanangu, naomba Yesu akuinue jinsi anavyoinua New Life popote pale, wewe pia uinuliwe na Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa mtu anaweza kuwa ameenda kuolewa mahali fulani, na akishaolewa hapo unasikia ni boma ilikuwa imetulia sana, lakini ukiingia hapo unasikia yule anaongea, unasikia yule anaongea, manunguniko yako kila mahali na hawakuambii. Inafika mahali sasa zinaanza kulipuka lipuka. Huyu tangia olewe hapa hatupatani, huyu tangia olewe hapa hakuna amani, huyu tangia olewe hapa sisi hata tunaona maisha yetu hayaendi vizuri. Hayaendi vizuri kwa nini? Bwana Yesu asifiwe. Unajua sio kwamba tu ni wandugu walio na nyota, Hata mabinti vijana wa mama wako na nyota. Kila mmoja amezaliwa na nyota yake. Lakini mshtaki wetu ambao ni shetani huja na kuvizia kuondoa ile nyota. Akishaondoa sasa unaonekana kuwa mtu bure. Kwa ndoa wewe bure, kikazi, kibiashara, unalea watoto, mara yule amekuwa jambazi, yule anavuta bangi, yule anafanya nini, kila kitu kimeharibika. Maana shetani hapendi kuona mahali palipo na maendeleo, hapendi kuona mahali palipo na nyota. Ndio utakuta ya kwamba katika boma moja ni lazima kuwe na nyota, ile nyingine lazima kuwe na nyota, kwingine kule kuwe na nyota. Lakini ujue kuna maroho yanayotawala katika anga, yanatembea yakipima nyota za watu, yakitafuta nyota za watu. Unajaribu kusema kwamba niende kazini, unafukuzwa. Niende kwa biashara, wafanye biashara watafanya maandamano tu, watakutoa hapo. Hakuna mahali palipo na usalama kwako. Mimi natamani ya kwamba ikiwa vita huinuka, basi na vita vyako viinuke, angalau ifanyike kuwa ngazi ya kupanda kwako. Vita viinuke, angalau ikufikishe mahali nyota yako iko. Isiwe ni kazi ngumu ama ni jambo ngumu. Kama ni mtu kupata nyota, upate nyota. Kuna watu ambao watakuja watajiunga na wewe, utawaona ni wazuri, kumbe wao wanatafuta kilichoko ndani yako. Wewe utasema kwamba nimepata mtu tunaweza kufanya naye biashara, tunaweza jenga nyumba pamoja, tuanze kuweka wapangaji. Mwishowe utakuta ya kwamba ameenda na nyota yako, umebaki bila chochote. Leo naomba Yesu awatendee mambo makuu katika madhabahu haya. Yesu amimine nyota yake mahali hapa na watu wabarikiwe, watu wabarikiwe. Mpaka lini? Si uache leo, hata kama umetoka nyumbani, umetoka wapi na unasema pasa kule kwetu hakuna amani, kule kwetu hata majirani hawanipendi. Wakikupenda watakuua. Wao wakikupenda watakuua. Wacha nyota yako iende kivyake. Masaa ya kupata nyota na mtu kubarikiwa, ubarikiwe wewe, maana ni lazima uwe nyota. Nyota yako iangaze kwa wengine, sio wao waangaze kwako. Saa zile watasema kwamba sisi tunakupenda, hiyo ni mtu kuua mwenzake. Wataua ile nyota, wakishaiua mko hapo, hakuna mahali mnaenda, nyote mmekufa, mko hapo. Nyota imeenda, biashara imeisha, kila kitu kimeisha, chochote unachogusa kinateleza tu, kinateleza tu. Lakini nyota itakusanya mali yako yote. Hata ile iliyoibiwa itarudi, hata ile ambao walichukua kiujanja bila wewe kujua itarudi. Iwe ni afya, afya itarudi. Iwe ni ndoa, ndoa inarudi. Iwe ni watoto, watafanikiwa. Hata walio walevi wataokoka kwa sababu ya nyota yako. Kwa ule muda ambao nimekaa na Pastor Ezekiel, Mungu amenipa nyota ambayo haiko kwetu. Sijawahi ona kwetu mtu anahubiri mimi. Sijawahi ona. Lakini inabidi kuna kuwa na nyota fulani ndani ya Pastor Ezekiel ikaingia ndani yangu. Kiwango ya kwamba Mungu ananipa neema ya kusimama kwa madhabahu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu amempa neema ya kusimama madhabahuni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Injili inasonga mbele. Na ikiwa Mungu anaweza kufanya hivyo kwetu, si hata leo afanye kwako? Hata kama hukustahili na hukufaa, leo upewe nyota kwa lazima kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama hukuzaliwa na nyota, nyota itoke kwa madhabahu haya iingie ndani yako. Mwanangu,